Before tuishie, wacha tu react. Kenya imechapa Morocco 1-0.
Yeah.
So quick thoughts tukianza na Mr. Faruk.
Imekuwa game mbaya sana.
Unafurahia Kenya kushinda ama unaogopa?
Nimeona hiyo game first half ilikuwa fiti before red. Second half sijaona tulikuwa na kina Mwaf, but na guess tulipack basi vifiti na feel imekuwa game fiti.
Yeah.
Hiyo one at least inatu push another step forward.
Yeah.
Yeah.
Yeah, manze.
Plus maboyo wanapata 2.5 million.
Yeah.
2.5 mzee Joe Austin.
Walishindaga 1 million then 0.5 then saizi 1. So mi nafurahia, najua kuna wase bado watajama ati judo inatoka kwa Ruto. Wase angalia inatoka kwa Ruto, angalia the fact that kuna wase wako na 2.5 saizi wako na 2.5. Unacheki? Na hii 2.5 ni life changing.
And they've earned it.
Wakishinda their next game watakuwa na 3.5. Unacheki? Wakishinda the next level, like it's really good money.
Yeah.
So hii ni kimoja niko happy. Yeah, mtu mlima although ila yeye nini mpaka mic yake ikaisha charge. Toa kunyonga huyu. So Rapcha, mzasema
Big up Harambee manzee Jo. Mimi unajua nilikuwa sina imani nao, acha niseme from ile game ya kwanza. Nilikuwa nimebonga mbaya lakini poleni Harambee. Poleni Harambee. All the best. Wamemaliza na point 7. Point 7 ni sawa. So knockout. Nawatakia tu all the best manzee Jo. Maboi wacha wakafunge. Kuleni tu ya Ruto vile inafaa baba.
kuleni vya Ruto.
Kuleni vya Ruto baba, msiogope.
Yeah. Shout out to Harambee Stars. Ni kuonyesha tu Wakenya si hujituma. Si vile tunaambiwanga ati we don't try hard enough. Inakaa pia gava ika support even other disciplines, eh? Tunaweza actually create an industry yenye ni untapped. So also have to big up the 12 fund. 12 fund watu wanasema ni watu kujaza study, but I think the huge motivation ni hiyo do.
Yeah. Yeah.
You cannot roll money aside. It's good pia hata kama ni Ruto wametoa, it's good inaendea raya zenye zimejituma and people who sweat on the pitch for that money. Kuna yenye huu sign tu kwa karatasi alafu anaweka tu kwa handbag ya kafura.
Oh.
So good. Na pia the 13th fan wakiwa hapo draw on points na the 12th fan ni Mkenya yote mwenye amekuwa akijaza study hapo and showing support for Harambee Stars. So off to ni round off, off to the next round.
Yes. Kuna game moja bado ile tukishinda they make more money, but
And Morocco, yeah.
Zambia.
tusha qualify for the next one.
Yes.
Okay.
But I will also urge the players, take it easy.
Round of 16.
Tusiende red cards because we need more people in the next round.
Yeah. Tunachoma na hizo red.
Let's not lose our best because niko sure coach anachagua first 11 every game. So yeah. Oh yeah.
A certain level of indiscipline.
Yeah.
Ile si poa. Alafu nini?
Yeah.
Lazima niulize. Anaitwa nani? Ule boy anaitwa nani yule?
Gani?
Toxic Lyrikali alisema Tutam. Aliambiwa na KJ aseme Tutam. Nyinyi mlifeelaje juu alisema Tutam? Toxic Lyrikali.
Mi nilifeel alikuwa place toxic. I wouldn't put too much on him because akona too much ni being put on the spot hajazoea. Toxic ame blow up tu haraka. Then ni raia iko. Maybe alisema under pressure.
Lakini alichoma hapo.
I would still, but for me, I do not think ati sasa yeye kusema two term inafaa ku affect 40 million people.
Hapo naye alichoma baba.
Yeah.
Sisi we are individual. Pale ballot haitakuwa imeandikwa Ian na Toxic Lyrikali. So if kama yeye anasema ni two term, hiyo ni yake.
Okay. Rapcha?
Hiyo ni yake, yes.
Mimi nasema alichoma mbaya sana. Because unajua KJ alimwambia kuja useme. So yeye pia angesema sita se. Si unajua once ukishasema tutam. Haya unajua mabloga wataichukua tu, watakuwa wanakata tu hiyo place ulisema tutam. Unajua siku hizi tuko mneti. So hapo naye Toxic mazee hapo naye ulichoma jo. Unless unajua amekuwa akitafutwa, sio amekuwa akimuenjoy. So sasa amefungua njia because amekuwa akitukana na marapa karibu wote kutoka mtaa.
Amekuwa toxic.
So sasa amefungua njia. So ukienda sasa kwa mneti kila mtu anasema amelipwa na Ruto. As in, sasa ile kitu watu walikuwa wanataka kumuenjoy nayo wamepata. So hapo alichoma.
Okay, maybe tuulize Faruk hapa tu. Najua yeye si na I think as a trainer maybe unaweza jua. Kwa hiyo alafu pia before nisahau jo, kama unakujaga hizi area za South C, South B, hii area Mombasa Road, kwa unatafuta trainer wa nguvu, Mr. Faruk yuko hapa.
Niko.
Utasikizana bei, atakupeleka Tizi ndio vizuri kabisa.
Na hafu
Time utoka hapa nikitwak. Nataka tu hivyo tu. So, Toxic Lyrikali.
Mi Toxic na feel aliko kwa spot. Hiyo ni area ingekuwa hard akose kusema ati one term ama two term. Ilikuwa tu ilibidi tu aseme. Cause tuko kwa ile community ama society yenye tushazoea kwanza mapa level ametoka ni from the ghetto. Alafu kwa ghetto tunajua tukitwanga na waheshimiwa inakwanga wewe ndio kule deo mheshimiwa, alafu kwa ballot tunajua mahali utatik. So na feel hiyo ndio position yenye Toxic aliyeko hapo hivyo. Si feel kama kuna noma yoyote.
Oh.
Na nini, I would also add, vile watu husema ati watu wamelipwa, vile watu walikuwa na show up State House ama wana perform kwa gig. Kwa nini watu wa blame Harambee Stars juu wanapewa do na Ruto?
Oh, watasema maybe hiyo ni different, eh?
Si wana perform?
Oh, yeah, it's straight.
Si ni
Okay, sijui.
Yeah.
Ya Harambee wanachezea Kenya.
Si, kwani stage?
Wewe unajua una mix maneno. Harambee wanachezea the country. Wewe mziki ni yako.
Si pia unachezea country.
No, cause
Muziki ujitengenezei.
Hiyo ndio ni ya Ruto.
unakumbuka nini ya nini dressing room reaction ya mapans na Ruto. Like, we ni aje, ni aje, ni aje.
Nakumbuka.
Of course they were happy for Ruto.
Harambee wacha wakakule.
But ikikam kwa wasanii, I feel there's too much pressure yenye inaputiwa wasanii ati they are like ile political sentiments zao zinafaa kuwa zina represent za
The whole
Common wananchi.
kila mtu, the whole country.
Yeah.
Like, where do we draw the line? Hizi vitu zina happen simultaneously.
Lakini blunder unajua shida inakujianga. Kama utasupport Ruto, msupport kabla hamjameet.
Toxic yes.
Lakini ukipewa ka kitu msupport, then I make sense.
I make sense aje.
Kama Toxic angesema Tutam akiwa Kayole, hiyo naye tungemwambia haina kama neno, eh?
Bado mngemcancel tu, bado mngemcancel. Alafu sasa kuna wase wanasema ati tukimalizia wanasema Toxic.
Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi. Unajua hii ni mwezi ya Kenya jo. Hii ni mwezi ya Kenya. So uko huko majuu unatry kutuma do hapa Kenya, make sure umetumia Lemfi. And why? Lemfi kupatiaga the best exchange rates, na apart from that pia Lemfi inakupatia an opportunity to send how much? $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week, ama unaweza tuma $32,000 in one month. That means unaweza tuma 1 million in one day, ama unaweza tuma 2 million in one week, ama unaweza tuma 4 million in one month. That means stori za construction zabaki umezifanya chap chap. Pia another thing ni saizi unaweza baki umeconnect your Lemfi to your debit card, so si lazima ubaki umedeposit pesa kwa your Lemfi wallet, unatuma tu direct from your debit card ikikuja Kenya. Usahau pia na kuwaga ni instant. Alafu make sure umetumia promo code Ekonene, kwa kutumia promo code Ekonene kwa your first transaction ya $100 ile utatuma, utabaki umepata $20 cashback. Alafu pia iko nini utakuwa umeisupport, cause pia sisi tutapata $20, unajua. So make sure umechangamka jo, na vile musemaga jo, Lemfi international payments for everyone. Iko Nini. Wacha turudi kwa show.
Wanasema Toxic hakuwa anafaa kwenda. Kwa hiyo ungeenda ukiitwa na rais saizi akwambia anataka kuinua chuma, mpigishe tizi, utaenda mazi na atakuchotea. Unajua?
Utrainisha nani? Eh.
Rais ameamua anataka kuwa na biceps, anataka kuwa na shoulder.
Tuendesha Samoei.
Anitenda juu ni job yangu.
Anataka kuwa fit for second term.
Hii ni job yangu.
Anataka kuwa utaenda juu job yako. Yeah.
Juu ni member?
Akiamua nini, anataka kuanzisha the Ruto podcast.
Yeah.
Na anataka umsaidie engineering, mixing sound, making sure lighting, kila kitu iko sawa, shooting in log.
Yeah.
Utaenda mazi.
Piga hata namwambia tunaite Juni Tutam, naitwa Tutaamini Podcast.
Kura ndo tofauti.
Tutaamini Podcast.
Yeah.
Jiongee. For me, I do not think ati mimi nafaa kuwa na represent nini. Let's agree to disagree, and that's the best thing of artists.
Yeah.
Unajua? Artists kama nani, if Lingala ndio ilikuwa ina sell, majuzi tulikuwa Ohangla night, eh? Ni Ohangla?
Yeah. Yeah.
And that's one genre. But haimaanishi ati msanii tuseme Khaligraph because alikuwa ana perform Luo night, alafu anze kubishana na nani anaitwaje? Huyu msee Jakadala. Najua ati nimeona msee anachantiwa, wacha nianze kufanya Lingala. Kila mtu aga na steez yake na kila mtu anajua na how to put his best work out there. So we are all different na pia wasanii different.
Okay.
So hatufai kutake like their word for it. That's their own political opinion.
So lazima niulize Rapcha hii.
Yes.
Kuna kuwaga na kitu happen States inaitwa the correspondence dinner, si ndio? So correspondence dinner kilo happen ni kuna comedian ukuja ana roast the president, Alafu ana invite wase wengine, they just make jokes around the president's administration, blah blah blah. So let's say mi ningekuwa na work na Ruto saa hizi, ningesema waanzishe the correspondents dinner. Unajua? Ile tukue tukikuja pale kama nini tunanyorosha Ruto comedy, alafu pia lazima comedians waandikie Ruto jokes that Ruto is going to make to counter. Makaka Obama alikuwa anadu hivyo, anaenjoy wase, si ndio?
Kama akina Kisiangani sasa.
So akina Kisiangani, wewe pia.
Stand up collect.
So ukiinvitiwa, correspondents dinner imeanza.
You guy kama ni kuroast Ruto hiyo ni mimi wa kwanza you guy.
But unajua unalipwa, na after ulipwe pia lazima uandike jokes zile atatumia kukuroast.
Eh? Lazima you guy. Hapo hiyo eh?
Utaenda kuchukua. So kwa nini wewe uende ufanye kazi yako but Toxic asifanye?
You guy unajua kama ni kuroast Ruto,
Nyinyi mko toxic.
Sasa inaitwa.
you guy kama ni kuroast Ruto, nakuwa na mroast na one time, utajua tu.
Eh.
As in job yangu, unajua Toxic blunder yake you guy mahali ilikujia. Hata raia zilikuwa zinajua amechuniwa. Ilikuwa ni iko chini ya ma. So watu walijua sababu ya KJ vile alisema, "Hey, Toxic come." So vile alikama akasema tutam you guy. And then unajua Toxic blunder yake moja amekuwa akitafutwa na marapa wengi wanataka ku. So vile alisema tu hivyo ma Facebook, huyu ni mtu wa Ruto. Yaani amejichomea kimpango.
Nyinyi ni watiaji.
Mimi naweza sema hivi.
Amejichomea kimpango because kila mtu alikuwa anamdai. Sasa amefungua milango. Sasa vile amefungua milango ni
So nani tuseme
Utiaji. Hii ni utiaji. Unacheki yeye mwenyewe amesema ka comedian anaweza perform kwa the correspondents dinner, si ndio?
Manze anaweza perform.
Lakini hataki Toxic aperform kwa nini? Lazima tuweze kuseparate the artist from the nini. Alafu pia ukiangalia story ya Toxic, Toxic alikuwa hivi, nyuma yake kuna president na bodyguard.
Toxic rap. Yeah.
Umeambiwa useme tuta.
Hawezi choma.
Huyu ni president unasema na bless wase.
Yes.
Wewe utasema tuta na unaogopa after us kikafaruka sio Faruk, ule Faruk mwingine.
Yule Faruk mwingine.
Anaweza kuambia ni aje situpatane hapa kwa kona tuongee kidogo.
Manze
Ai zima. Tuache kuwa hivyo, tuko toxic si yenyewe.
I would say alafu alikuwa kwa platform.
Kenyan fans are toxic, man.
Unajua this is the first time mimi sijai mcheki akiperform, but ile place yenye yako it's a protected area. State House ni intimidating. State House si nini? Si Kasarani.
Yeah.
State House si Afraha Stadium. State House si nini Uhuru Gardens. So ukiingia the place itself is a bit intimidating, the security detail, the frisking na nini. And then unajua huku si ni kwa nyumba ya Kasongo jo.
Na pia sikuwa nyanya.
Na ni place watu walidedi wakijaribu kumatch tu. So maybe aliweigh options zake. Nacheki.
But
Plus Wakenya kujua alichuniwa. Of course yes, he was called to perform. Actually kama angechuniwa ningemuita fan.
Yeah, ukiitwa hapo lazima uchunie.
Mi seme tutam for nothing.
Unafikiri hata Bahati ukiimba pale mtoto wa mama hapo amechuniwa.
Hapo naye alichoma yule. Hapo patamnukia mbaya.
Yeah.
Hapo naye niko sure. Niko sure.
See which?
Yeye Dyana Cods naye kanaenda kuanukia mbaya. Because unajua sasa mafans wa Toxic wengi ni wayana. Hawawatchigi news, wanawatchigi tu TikTok. Na hiyo ndio part inakatwa hiyo. Two term, semeni two term. Unajua siku hizi vile watu wana make. So hiyo kusema two term, mimi kivyangu vile nimeona inatumika negatively.
Yeah.
So kama hujui Toxic alikuwa ameitwa na Ruto State House kudo job, utafikiria tu alisema two term akiwa kwa show. Hiyo sasa ndio plan.
Let me ask the fact that yeah.
Because vile inatumika, vile nimeona manini kwa TikTok wanakata tu hapo two term and then wanasema kise.
Yeah.
So hawaweki hizo details mingi ati Toxic was called sijui nini azizi.
Oh. So the fact that he said two term, do you believe he meant it?
Sasa unajua hatujui.
No.
I think he meant it.
Do you believe? Okay, sawa.
Because unajua kama hakuwa na cheki, kama hakuwa na mimi, angeambia tu KJ, buda wacha za ovyo.
Acha nisiulize wao. Acha no, si alisema, but do you believe he meant it?
Eh?
Okay, do you believe he meant it?
Alipost kwa Instagram akisema hapo ilikuwa area angesema tu hiyo. Juu after asiposema after hapo anaweza chukuliwa. Hivyo ndivyo alipost.
Yeah.
Alisema kwa ground tunajua vile kuko. But pale ilikuwa ilibidi tu.
Yeah, lazima useme.
But where we are headed, na nani, Ruto will try to woo more voters with money because ameona ni kama alipendwa the way amesplash dough na Harambee. So ameona sahi ni kusplash dough on youth. Unacheki hata hiyo kuita youth pale nini State House ilikuwa ni let me kill this whole euphoria trying to occupy State House, niwaite muoccupy
Mandozi, imejua pia
Yeah.
on my own terms. But sahi utaona hata nani, naona hata akiwa akipika kuku ya nini Sugoi na Ombachi. This is the Sugoi's finest, cook nice and easy.
definitely.
Put it, let it simmer for a while. Give it 2 times to rest. Yeah.
Done.
Done.
Yeah.
So mtasema ni aje Ombachi, ni aje, hizo ni gani hicho? So sahi I think ni sisi tukue nini morally intelligent, mjue every msanii mwenye Ana align na any politician, is just doing it for the buzz. Na anawacharge the fact that he's riding on the craft that you built for the time.
Yeah. Yeah, and I think maybe you can have the last word on this.
Yeah.
One thing lazima so understand. Rapcha amesema hakuwa anafaa kudo hivyo. I think Farouk pia amesema the same. Ian amesema hakuwa nani, yani umesema una understand kwa nini alifanya. Ian anasema wasokwe more emotionally intelligent. Mimi nasema msee mmoja hafai kukuinfluence design hivyo, but tukue nini, but we can still agree to disagree. Haimaanishi tunafaa ku cancel Rapcha, na haimaanishi pia Rapcha anafaa kutu cancel. Kwa sababu amekuwa na hiyo ujinga, mkikosana na watu watu wa cancel, hiyo ni utiaji. That's not democracy. Democracy is we have to agree to disagree.
Disagree.
Eko nani.
Weka.
Eko nene.
Iko nini?
Yeah.